Yes, pia tuko na Kibwana Shomari, moja kati ya wachezaji pia ambao kwa katikati hapa kidogo katika mechi ngapi ambazo zilikuwa zimepita alikuwa kama anakosekana fulani, lakini katika mechi mfululizo saizi ameonekana, lakini pia ameonyesha kiwango kizuri zaidi. Kibwana, ni kwa sababu tu umemvutia mwalimu katika mechi za mazoezi na ndio maana saizi katika game nyingi unaanza na pia unafanya vizuri zaidi,
Amna, kwanza kitu cha kwanza ni mwalimu ndo anaamua nani wa kucheza kutokana na umuhimu wa mechi na mechi inahitaji nini na inamhitaji mtu gani.
Na sio kwamba kusema mbona mwalimu kama anapendelea ile namba hivi.
Hapana, hapana. Hapana, ipo hivyo.
Kibwana Shomari, katika utani wewe na Nkane ni watu ambao mnataniana sana. Lakini kwa upande wako wewe sijawahi kuona wewe kama ukiwa unamletea sana utani, ila yeye amekuwa akikuletea sana utani.
Unajua ukiwa mtu mzima lazima uwe na busara. Sasa yule bado mtoto. Kwa hiyo lazima niwe na busara kidogo, maana nitafanya kuja kufanya vitu ambavyo vitamgharimu.
Kwa siku ya kwanza kati umeanza kukutania, ulijisikiaje na ulikuwa wapi na ulifikiria nini kwamba Nkane ameanza kunifanyia haya mambo?
Hamna, ni unajua tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo kitu kama kile mimi naona ni kitu kizuri kwetu kutengeneza utani, kwa sababu tunatengeneza upendo ndani ya timu.
Tumezoea watu wengi kwamba fulani akinitania mimi lazima nirudishie, lakini kwa Kibwana kwa upande wake haiko hivyo. Au ndio unachukulia ile kwamba bado ni mtoto kwako?
Mimi namchukulia kama mtoto mdogo tu na ipo siku yake.
Mkiwa katika uwanja wa mazoezi, mchezaji gani ambaye huwa anaonekana kwamba ni yeye anajionyesha? Ni mimi ndo mimi kwenye mazoezi. Unajua kuna wale wazoezi mwingine anakuwa kama spendi spendi, lakini kuna mmoja anakuwa ana munkali sana ya kwenda kufanya mazoezi.
Hapana, unapofika mazoezi kila mchezaji mimi naona anakuwaga na munkali, kwa sababu naamini hii ni kazi yetu. Kwa hiyo kwanza kila kitu kizuri kinaanzia kwenye mazoezi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na munkali wa kufanya mazoezi.
Mchezaji gani mkiwa kambini ana utani sana, yani utani mwingi?
Huyo huyo mtu mfupi ndefu Nkane, kindiefu.
Kibwana anaitwa ndiye Nkane. Mwingine yuko serious sana mkiwa kambini, yani yuko kivyake kivyake, yani hapendi utani utani nini.
Hamna, hakuna mchezaji wa hivyo. Kuna muda wa masiara, kila mtu anakuwa kwenye masiara, na kuna muda wa serious, kila mtu anakuwa kwenye serious.
Hivi Kibwana ni mtu wa kusikiza sana muziki au kuangalia sana movie?
Mimi muziki na movie yote
Ila kipo kimoja ambacho kidogo nakifanya mara nyingi.
napenda sana kuangalia movie.
Kuangalia movie. Ndio kitu ambacho kinakumalizia sana bando lako.
Hiyo inanimalizia sana MB zangu.
Kibwana Shomari akiwa nyumbani na familia yake, ukiachana maisha ya mpira, yukoje?
Ni mzazi mzuri kwa sababu mimi pia nina mtoto wa kike, kwa hiyo lazima niwe mzazi mzuri.
Mzazi na mtoto wako ni wa kike. Kwa hiyo inabidi uanze kufuga mbwa mapema.
Mapema tu, sio mbwa tu, naandaa na shona na msuli kabisa kwa sababu ya kuwakimbiza watu.
Au sio? Nashukuru sana Kibwana.
Asante sana.
Asante.